Mimi sasa hivi nina degree mbili, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee. Nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja.
Degree ana degree wapi? Degree asingekuwa vile, asingekuwa chawa kama chawa, na kwa sababu kwa utu uzima wake itakiwa afanye ngoma kama ngoma, au kwa utu uzima wake itakiwa afanye kitu kila mtu amsupport.
Na ile degree atakiwa avuliwe.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili kwa sababu wewe una cheti cha darasa la saba na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la saba.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Machawa wapo kama wote, kuna chawa, kuna kunguni, hao wapo mule mule ndani yake kwa Mondi. Kwa hiyo wampe sana support, yani wakubali kwamba yule ni baba lao.
Mondi huyo.
Mondi ni baba lao. Na ndio maana Simba, na ndio maana tele nyimbo kaambia mimi ni baba lao, au sio bwana?
Simba.
Alafu yule mwamba ukitakaone kama balaa sikufichi ndugu yangu. Japokuwa si hapa watu wazima. Yule mwamba na ile michoro yake ile ya kutingisha tingisha mabega. Sijui unaionaje ile, kwa sababu mimi mwenyewe sometimes nikimsikizaga kwenye gari langu, yani naacha kugonga gia na natingisha yani kidogo.
Nyamwezi.
Yani yule mwamba mimi anifurahisha. Kuna ile ngoma jipya ili hapa la sasa hivi bwana. Ili kamata kamata ili bwana.
Shuka chini kamata, kamata, kamata.
Kamata bwana Mondi bwana na balaa bwana.
Twende kidogo, shuka chini kamata, kamata.
Kamata afu anagonga hapa na kuja hapa, yani bwana yule jamaa mimi yani hapa ningekuonesha kidogo, lakini unajua vipi? Asi wengine si unajua watu wazima.
Hip hop ngumu.
Hip hop ngumu, afu mimi mwenyewe mkali, sio harakati, si unajua bwana maisha yetu. Lakini wale lazima tuwape supporter, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuwa kama Mondi. Tayari nishakuwa na nafasi nyingine ya utafutaji, kama hivi mimi ni dereva majitaka gari hiyo. Ina maana kuna mwingine kama hivi, kuna mwingine anauza machungwa, kuna mwingine anatembea na kitu fulani bai na kitu fulani, na kuna mwingine. Kwa hiyo yani ile biashara mwenzako ipe big hapo unapomuona bwana unauza sana machungwa, safi sana, yani Mungu akujalie ili ufike mbali. Usitaki kubeza bwana wewe, kwa nini unauza machungwa? Wewe huwezi kufanana na mimi na huwezi kufanana na yule, na ndio maana tukaambiwa hapa duniani tunatofautiana wote, hatuwezi kuwa sawa. Diamond ni mtu wa kubadilika kama lilivyo jina lake Diamond. Diamond ni mtu wa kubadilika sana, kwa sababu kwanza nazoamini, kwa sababu Diamond nimeshamuona ameshafanya kolabo na ngumu, watu wenye ngumu wanaochana ngumu kweli kweli, na zimenyoka. Kwa hiyo yani kama Snoop, yani ndio itakuwa ni zaidi zaidi na hiyo, yani itakuwa vizuri tu, kwa sababu yule ni mtu ambaye anajielewa katika muziki huu wa kizazi kipya cha sasa.
Diamond kuwa kule Marekani ameweza kupiga picha na wasanii wengi, Snoop Dogg ni miongoni mwao, lakini pia amepiga picha na kina Wiz Khalifa, ameonekana na meneja wa Kanye West, ameonekana na producer mkubwa Real Swizz Beatz, ameonekana na Busta Rhymes. Kuna watu wanabeza kwamba Diamond Platnumz si chochote, anapiga tu picha na wasanii. Unazungumziaje watu ambao wamekuwa wakibeza mafanikio ya Diamond?
Sasa kwa sababu mtu kama yule unatakiwa umpe up anachofanya kitu kama hicho. Hata ukimwona amepiga picha na chizi Ulaya au kapiga picha na yani kituko chochote na Ulaya, tayari yani yule mwenzako atakuwa muombe Mungu, kwa sababu kashafika ile level ya juu, na alafu anachokifanya ni kwamba kile kimeshakuwa kioo cha jamii, lazima kionekane kokote, yani yule atakiwa abague. Kwa hiyo yani hao wanaobeza ni kwamba maendeleo, kwa sababu sisi wa Tanzania na siku zote mti, nataka nikwambie, mti wenye matunda mazuri ndio unapigwa mawe. Huwezi kwenda kupiga mawe kwenye mti wa nyuki hata siku moja, kwa sababu wewe utatoka manundu tu, lakini kwenye maembe wewe utalitanguka utakula. Kwa hiyo yani yule lazima ampige mawe sana, kwa sababu ile level alofika. Kwa sababu kuna wengine kama sasa hivi ninavyokuambia hapa, kuna mwingine ndege haijui, anaimba mziki wa bongo hapa, yani anaishi hapo hapo, ndege ile kuijua, yani kukutana tena mtu kama huyu, anaomba Mungu akutane hata na msanii wa Kenya. Yani yule wa Kenya akishatoka Kenya atamfikisha sehemu fulani fulani, lakini ile yote inakuwa ni mipango. Lakini Diamond tayari ameshafika kule. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tumpe sapota kubwa. Yani Watanzania wote tumpe sapota, kwa sababu anachokifanya kile yani ni ujumla. Kwa sababu kwanza kama mimi ananifurahisha sana yule dogo, yani huwaga namwangaliaga sana katika noti zake, yani hata katika ile ni kazi anaifanya, kazi kama kazi, lakini anasaidia watu binafsi mbali na kazi yake. Naona Diamond sasa hivi anawapa watu ajira. Diamond nishamuona hapo kwenye kituo cha watoto yatima akaja kutoa msaada. Diamond huyo huyo Swahili. Diamond yani namuona misaada mbalimbali, yani ni mtu ambaye jasho lake lile wanakula wengi, lakini ndio hivyo, kwa sababu hata hao tunaojua wanaobeza. Mimi siye kumuona hata pite na baskeli mtu aseme hivi.
Okay, unajifunza nini kutoka kwa Diamond?
Katika hustle najifunza yani vitu vingi sana. Yani ya maana kwamba hata mimi yani kwamba kishauri yangu yani kwanza ananipa moyo yani kwamba nisikate tamaa.
Na ndio inavyotakiwa yani, kama vile kwa sababu Diamond hakati tamaa na ni mtu wa kufesi, yani ni mtu ambaye yupo lazima afanye. Kwa hiyo vile ndio inavyotakiwa, hutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo mimi ananifundisha vitu vingi sana, mbali na mziki wake, ndani ya mziki wake naweza kusema burudani na furahi na vitu yani vipo yani vingi sana, siwezi kuzungumza yani kama hivyo.
Tukirudi kwa hapa hapa kwa Diamond, ngoma ya mwisho ambayo Diamond ameitoa ambayo imefanya vizuri ni ile ambayo alimshirikisha Legend Koffi Olomide, ile ngoma ya awali miongoni mwa ngoma ambayo imevunja record. Unahisi Diamond akifanya kazi na Snoop Dogg Dogg anaweza akavunja rekodi yake ya ngoma ya awali?
Inaweza ikavunja zaidi. Inaweza ikavunja kwa ajili gani ujue?
Sababu gani?
Kwa sababu ile ya Koffi Olomide, Koffi Olomide ni mtu wa Bolingo. Na upande ule aloingia yeye kama yeye ni upande wa Bolingo. Lakini Mondi kajaribu sana kumbadilisha Koffi mule ndani, yani tumeona vipengele kibao na Mondi tumeonesha jukwaa lake, japokuwa Koffi Olomide ni mzee na lenki alokuwa nayo ni kubwa sana, lakini yule bwana akafanya ngoma na akaweza kujitahidi ya kuwa nyuma yani katika uchezaji, uimbaji, yani alivyokuwa anaondoka mdogo wangu, yani big up.
Sasa hapo hapo Diamond anaweza akamchezesha na kumbadilisha Snoop Dogg.
Snoop. Inawezekana kwa sababu Snoop ninavyoelewa ni Snoop ujue ni kichaa, yani ni mzee, yani yupo kama unavyomwona Koffi Olomide katika ule umri alofika. Na ni lile ni zee la burudani, yani dogi dogi lile, Snoop dogi dogi. Kwa hiyo yani
Snoop Dogg Dogg yipi ye yipi yo.
mzee wa yoyo, afu lazima atatikisa kichwa tu Tanzania kwa sababu bendera Tanzania yenyewe si unajua jinsi ilivyo. Inamata yani wanaikubali huko kwa ajili ya huyo huyo Mondi, kwa ajili ya yani wanaikubali ile bendera. Kwa hiyo sasa yule dogi lazima tuna inavyowezekana. Mimi nilikuwa naomba ni Mondi yani kama hapo ananisikia na taarifa zaidi. Yani ikiwezekana katika kipande kimoja amvalishe hata ile bendera ya Tanzania yani Snoop. Yani mradi Kiswahili yani hata ile bwana mambo vipi wakali yani Kiswahili tu alafu amvalishe hata ile bendera yetu yani kwamba wale wachawi sasa wenye maneno ya kukunja nini wapo wengi hawezi kuzungumzia.
Amwimbisha hata Kiswahili. Wakina nani hao? Wakina Mwijaku.
Wapo wanafika hata 800 yani ana mtihani mzito sana yule jamaa, ila namwombea Mungu azidi kumpa uwezo na azidi kumpa ushujaa huo huo. Yani kwa mimi naona amefika mbali sana na yani namuongeza nyota kama zilikuwa tatu namweka Diamond ile ya 4.
Okay, Waswahili wanakuambia kwamba maneno yamekuwa mengi sana.
Au sio bwana?
Waswahili wanakuambia kwamba Diamond ana hasira za kukosa tunzo na ndio maana ameenda kufanya collab, lakini anafanya collab na wasanii wa zamani. Hii kwako mzee wangu imekaeje?
Hakuna, kwa sababu hata mwanzo alivyoenda Nigeria nilisikiaga alichukua tunzo na akarudi. Mimi mwenyewe shahidi, nimekaa airport pale, anarudi tunzo kazishika hivi, namuona Mondi yani mimi nipo katika hiyo gari yangu hiyo hapo naendesha, mimi ni dereva hiyo gari ya maji taka. Nimesimama kwenye mataa namuona Mondi anapitishwa pale, umati wote mwingi kama watu wametoka kuipokea Simba Afrika, yani wametoka kuipokea, ni umati kibao pale, wamejaa pale watu wanamshangilia Mondi. Kwa hiyo yani ni mojawapo wa mapambano, kwa sababu hata kwenye mpira kuna kushinda na kukosa na kufungwa, na ndio maana unakuta yani timu pinzani haina pinzani inaposhindwa basi mtu anakubali. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba wewe upo chini, huyu yupo juu.
Okay, sawa. Kuna hawa hapa wanaitwa Chawa, wakina Mwijaku hawajawahi hata kukutana na Snoop Dogg wala msanii yoyote mkubwa. Wanambeza Diamond kwamba ni msanii ambaye anakutana na wasanii wazee, wanamlinganisha na wasanii wa ndani kama wakina Harmonize. Una lipi la kuwaambia watu wakina Mwijaku ambao hawampi saluti mwanamuziki Diamond kwa jinsi ambavyo anaipeperusha bendera ya Tanzania?
Mimi la kuambia mabwana, unajua bwana, hawa machawa, kwa sababu hawa ni machawa, usiwe na roho ya kunguni.
Hawa machawa.
Sio bwana, na usiwe na damu ya kunguni. Ujue chawa kama chawa, ukimzungumzia chawa, yaani yule mtu ambaye hapendi maendeleo ya mtu, au sio bwana? Na ni mtu ambaye sio katika jamii, yani ni mtu wa kungatangata ili mradi, na mtu kama huyu anachukua maneno huku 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 huku, kwa sababu wewe unapomchukia Diamond, wewe unataka umkubali nani katika Tanzania hii? Kama Diamond wewe unamchukia Diamond, yani wewe unataka umkubali nani? Utaenda kumkubali Davido Nigeria? Utaenda kumkubali nani huko Ulaya?
Kama kuna huu Mwijaku anamkubali Burna Boy wa Nigeria.
Bado anamkubali, lakini tayari anamkubali hapa Tanzania, anasikiliza nyimbo ile yule jamaa anaishi Nigeria. Kwa hiyo ni tayari yani anatakiwa akubali nyumbani, yani nyumbani ni nyumbani, kwa sababu hata wewe anamkubali, yeye anamkubali Diamond. Umeona sasa, ukimzungumzia Burna Boy, Burna Boy kashagonga ngoma na Diamond kali sana. Kwa hiyo Burna Boy lazima mjue kwamba yule kifaa.
Okay, neno la mwisho kuelekea hii collab ya Diamond pamoja na Snoop Dogg Dogg, kitu gani unakitarajia?
Mimi natarajia tu kuona burudani na natarajia sana kuona Mondi anafanya mambo mazuri, na hakika atafanya mambo mazuri.
Kwa sababu kama hapo alipofikia ni tayari na Mwenyezi Mungu amjalie sana. Yani atakuwa, yani atafanikiwa kwa uwezo wa Mungu kwa sababu ni mpambanaji yule fighter, au sio bwana? Yule ni mpambanaji yani. Yani yule namchukuliaga kama mimi katika mapambano yangu, yani ni mtu mpambanaji, kubali kushindwa, yani harakati zote wewe umo huku umo. Mondi Mungu atamjalia sana, atafika mbali.
Okay, shukrani sana brother. Unafahamika kwa jina gani vile?
Bwana, mimi ni maarufu kama Chingaingai, ni dereva wa maji taka, gari ya maji taka, jiwe changu ni chini pale. Fahamu Chingaingai au Darasa, huwa ananifananisha sana na Darasa.
Chingaingai au Darasa. Okay, shukrani sana.
Kwa hiyo nashukuru sana na mimi sema mpe big up sana huyo mkali huyo.
Okay, imepenya imefika.
Mondi yani. Safi sana, ni Mungu atamjali yani. Mimi namwombea sana dua.
Mimi sasa hivi nina degree mbili, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee. Nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja.
Degree ana degree wapi? Degree asingekuwa vile, asingekuwa chawa kama chawa, na kwa sababu kwa utu uzima wake itakiwa afanye ngoma kama ngoma, au kwa utu uzima wake itakiwa afanye kitu kila mtu amsupport.
Na ile digrii atakiwa avuliwe.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili kwa sababu wewe una cheti cha darasa la saba na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la saba.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda. Wewe ushakuona Mwijaku kaposti hata picha amepanda ndege?
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.